Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 19 Disemba 2022. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Na tuanze na gazeti la Raia Mwema michezo ambayo anasema ni vita ya ufungaji ligi kuu ni balaa kuelekea kombe la dunia kama tulivyoona, Messi abeba ndoo. Gazeti la michezo Nipashe ambayo anasema rasmi Mane nje ya kombe la dunia, Simba Ruvu mechi dume. Gazeti la Mwana Sport ambayo anasema pale mbele nyuma vitatu vinashuka, Midegi anza kupishana da, kocha mlemno kuiona Mbeya City Jumatano. Na Mayele asema gari limewaka tayari, kina Messi wapewa nyama. Gazeti la Uhuru nasema kiwango cha mkosha kocha Nabi. Gazeti la za Spoti linasema Simba yaanzia ilipofikia ligi kuu Yanga NBC ya piga 0-5 wa mfunga Geita Gold. Mkutano mkuu ZFF Disemba 24. Nabi hakuna kichwa ubingwa. Ten Hag asema na retain Bellingham. Gazeti la Mwanahabari linasema Samia kuzindua ujazaji maji bwawa la kufua umeme Rufiji. Chadema wasitiza kuanza mikutano ya hadhara. Gazeti la Majira linasema Chadema yatoa baraka maridhiano na Samia. Samia kushuhudia ufunguzi lango la bwawa la Nyerere. Gazeti lingine ni gazeti la Tanzania Leo ambayo inasema ujazaji maji bwawa la Nyerere sasa rasmi. Gazeti lingine gazeti la Nipashe ambayo inasema ilivyo mikataba ya bodaboda inavyoachia vilio simanzi. Shimo la mgodi lililoua mtoto wa miaka 2. Chadema yatangaza kuanza mikutano ya kisiasa nchi nzima. Gazeti la Mwanahabari michezo nasema Mgunda asema tumeanza upya jana dhidi ya Geita Gold. Argentina yanyakua mabingwa wa kombe la dunia 2022. Yanga kumpa mkataba wa kufuru Luis Miquissone. Harmonize adaiwa kumpeleka mahakamani Kajala kwa madai ya mali. Gazeti la Wamachinga anasema mradi bwawa la umeme Rufiji umenoga sana, yazidi kulinda usalama hifadhi nchini. Gazeti la magazeti hayo ni magazeti ya leo Disemba ya tarehe 19. Basi na ziada ndio Mpoa anasema asante kwa kuwa na mimi.